اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما يا رب العالمين. Baada ya kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala na rahma nyingi sana tukimtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza naomba samahani, ilitangazwa darasa kuhusu tabia tatu mbovu ambazo kwamba ilikuwa leo tuzizungumze, lakini mtanisamehe, mimi ghafla tu imenijia tuitafsiri Suratu Dhuha, sura kubwa sana na ni sura ya mzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ghafla tu imenijia, kwa nini hatuitafsiri hii sura ili watu wakamfahamu vema Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakazidi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye suratu Dhuha, wadhuha wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairul laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatardha alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna faamma alyatima fala taqhar. Subhanallah. Wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Sadaqallahu alazim. Wallahi ni sura kubwa sana. Sura hii iliteremka Maka. Sura hii iliteremka Maka. Sura hii Allah tabaraka wa taala atuambia wadhuha, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa kipindi cha dhuha. Wadhuha, mimi Mola wako na apa kwa kipindi cha dhuha. Walaili idha saja, akaapa tena Mungu amwambia Mtume, wallahi na apa kwa kipindi cha dhuha, wallahi na apa kwa usiku unapoingia giza lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, ninaloapia ni hili gani? Ma wadda'aka rabbuka wama qala, Mola wako hajakutupa wala hajachoka nawe. Sikilizeni vizuri Waislamu. Makafiri walimwambia Mtume maneno ya kumtia dhiki sana. Walikuwa wakimwambia Mtume maneno mazito ya kumtia dhiki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulipita kipindi ulikatika wahai kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahai ukawa hauji kwa muda mchache. Sasa ule wahai ulipokuwa hauji kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibrili haji na wahai kwa mtume. Mtume hili likamtia dhiki sana. Makureish wakasema maneno mazito sana kumwambia mtume. Akamwambia, mbona siku hizi hatuoni ule shetani wako kuja? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisha wakasema, maskini Muhammad, Mungu wake amentupa, huoni haletewi tena wahai. Mungu wake ashamtupa Muhammad, shakasirika naye Mungu wake, hana haja naye tena Mungu wake. Subhanallah, maneno ya kusikitisha. Waislamu, mtume amepata taabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuateni matezo, tuateni matezo. Mtume mpata taabu. Sisi tusikae tukimtaja mtume tukawa tumtaja mtume kimchezo mchezo. Huyu ni mtu mkubwa, ni kiumbe kikubwa. Sasa waliposema maneno hayo, haya maneno akamtia dhiki Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu aona wahai hauji kweli, na mtume hakuona kwamba Mungu amemtupa, lakini ikawa taabu zimemjaa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na maneno maviti maviti maovu yanayotoka kwa makufara kwamba Allah amemwata Mungu wake, amemtupa, wahai hauji tena. Mwenyezi Mungu ataka kumtuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Amwambia wachana nao hao, wasikutie dhiki. Subhanallah, mwangalie Mtume. Allah ndiye azungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambia wachana nao hao. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, mimi Mola wako siwezi kukutupa kabisa. Subhanallah. Wadhuha, na apa kwa kipindi cha mchana, kipindi cha dhuha. Walaili idha saja, na apa na usiku unapoingia na giza. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, Mola wako wewe hakukutupa wala hakuachi. Subhanallah. Halafu Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walal akhiratu khairul laka minal ula. Subhanallah, subhanallah. Akamwambia, mimi Mola wako siwezi kukutupa kabisa tena, nakwambia wacha nikuzidishie na nikuhakikishie ya kwamba mimi Mungu wako siwezi kukutupa, na maneno ya kipumbavu ya wapumbavu wachana nao. Walal akhiratu khairul laka minal ula, zile nitakazokukupa kesho akhera ni makubwa kuliko niliyokupa ulimwenguni. Atatulia Mtume? Hatulii? Atatulia, atatulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atatulia. Amwambia zile ambazo kwamba nimekuwekea akhera ni makubwa zaidi kuliko haya niliyokupa ulimwenguni. Ulimwenguni Mtume ampewa mambo makubwa. Mtume ni Sayyid Walad Adam. Kweli urongo? Nani atakataa? Nani atakataa kwamba Mtume ni Sayyid Walad Adam? Mtume yeye ndiye bwana wa watoto wa Adam. Top ni Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye ndiye khatamun nabiyyin, ndiye mtume wa mwisho.
Naje atakayekuja kudai yeye ni mtume wa mwisho, mtume wa mwisho ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khatamun nabiyyin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipewa mambo makubwa makubwa hapa ulimwenguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wakikaa na Mtume wakiyaona mambo ya miujiza mikubwa mikubwa itokao kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja tu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba zake. Angalieni Mtume na Waislamu, tumswalieni sana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ummata Muhammad. Swala ya Mtume, subhanallah, swala ya Mtume ni neema kubwa na ni dawa kubwa kwa kila dhiki alizonazo mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimswalia, ukamswalia, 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 kama kuna mambo yako yanatatuka tatuka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa swala ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sahaba mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka nikuswalie ya Rasulullah kipindi kidogo tu kwenye usiku, wasemaje? Mtume akamwambia ni sawa, lakini ukizidisha ni bora. Yule sahaba akamwambia, wasemaje basi thuluthu laili mzima, thuluthi ya usiku mzima, mimi niwe nasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mimi thuluthi mzima ya usiku nikifanya hivyo, Mtume wasemaje? Mtume akamwambia ni bora, wa inzita khair, na ukizidisha ni bora zaidi. Yule sahaba akamwambia basi nitafanya thuluthi mbili ya Rasulullah. Mtume akamwambia ni bora, na ukizidisha ni bora zaidi. Basi ule sahaba alimwambia Mtume, mimi usiku mzima nitainuka nikuswalie wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambia nini? Idhan yughfaru dhanbuk wa kuffa hammuk, utakapofanya hivyo itakuwa ni sababu ya Mungu kukusamehe dhambi zako na dhiki zako zote zitafanyaje? Zitakuondokea. Ukiwa na shida, na shida tunazo sote, una watoto wako wa kusumbua, kupata tabu, inuka usiku, inuka usiku, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, salie Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu muombe ya Allah kupitia kwa ibada hii njema ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, naomba uniongozee watoto wangu, si ndio? Ni mke wako hukusumbua, sitafute waganga, sitafute waganga kwenda kuhadawa birashia. Inuka usiku, swalie Mtume sallallahu alaihi wa sallama, kisha muombe Mungu ampe hidaya mke wako. Mungu atamuongoza, atakuwa makini, si ndio? Mambo yanakwenda namna kama hiyo. Wallahi, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, hapa duniani, kesho akhera nitakupa makubwa kuliko haya nilokupa. Duniani Mtume amepewa mambo makubwa sana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, akaja mama na mtoto wake. Mama na mtoto wake amembeba mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume Mwenyezi Mungu alivyompa mambo makubwa. Huyu mama hakubakisha madakitari ya kwenda kumtibu mtoto wake. Alikuwa na shida, hazungumzi mtoto, hazungumzi, hazungumzi. Kubakisha madawa, akaenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, Mwanangu huu imi sikusadha pa kwenda, sikubakisha pa kwenda, hazungumzi umwana, ni chia dhiki mimi. Amshtakia Mtume. Sasa Mtume alimwambia mwelekeze hapo. Mtume alimuuliza ule mtoto, man nabiyuk? Mtoto akatimka, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtoto akaendelea kusoma kusema. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Mwenyezi Mungu ambaye Mtume, walal akhiratu khairul laka minal ula, haya niliyokupa ulimwenguni ni madogo, kesho akhira nimekuwekea makubwa zaidi kuliko haya. Na kweli moja ambalo kwamba kubwa amewekewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni shafaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema sallallahu alayhi wasallama, mitume yote ilipewa nafasi ya kuombea watu wao, wakaomba wakaomba, isipokuwa mimi dua yangu nimeiomba kesho nipate kuwaombea ummati wangu, Mwenyezi Mungu awasamehe. Angalia Mtume anavyotupenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu yangu mwema katika iman, kesho Mtume amepewa haudh, birika, walal akhiratu khairu laka minal ula. Wallahi, birika la Mtume la maji, Mtume asema man shariba minhu lam yadhma abadan, atakayepata nafasi akapewa maji kwenye birika hilo ndiyo hatosikia kiu maishani mwake. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kwenda kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye haudhi yake ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale watakaopewa maji na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayeb. Halafu Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala lipomuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametulia, dhiki zimemuondokea. Nataka niimalize hii sura nikiondoka hapa, hii sura iwe imeeleweka kwenye vichwa vyenu biidhnillahi alkarim. Akamwambia Mtume sallam, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Subhanallah. Mimi Mola wako nitakupa, nitakupa, nitakupatia, nikupatie, nikupatie mpaka uridhike. Subhanallah. Maneno makubwa shekhe, ni Mungu anayemwambia Mtume nitakupa, nikupe, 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 nikupe. Subhanallah. Sasa Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hufai kuamini kupata dhiki wakati wa hawa wapumbavu watakapokwambia mimi Mola wako nimekutupa. Hufai wewe kupata dhiki. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hufai kupata tabu na kuhuzunika kwa maneno ya hawa. Amwambia nini? Alam yajidka yatiman faawa. Subhanallah. Ambia mimi Mola wako si nilikupata wewe ni yatima, nikakutolea watu wakasimama na wewe. Sasa ikiwa mimi sikukutupa ulipokuwa yatima, nitakutupa sasa mmekupa majukumu? Subhanallah. Wallahi Qur'ani ni maneno makubwa sana. Isikizeni hii lugha. Alam yajidka yatiman faawa, mimi Mungu wako si nilikupacha uwe ni yatima kisha nkakutolea watu Kasimama na wewe. Sasa ikiwa mimi sikukutupa wewe ni yatima, nitakutupa vipi sahihi nimekubebesha majukumu yangu? Logical. Lazima Mtume sallallahu atatulia. Aliwazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, Mtume alikufa mamake, Mtume alikufa babake, yeye akiwa kwenye tumbo la nani? La mamake. Si ndio? Mtume hakumuona babake. Subhanallah. Subhanallah. Ma dhaqa an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama hanana al-ubuwa. Mtume hakuyapata mapenzi ya baba mzazi. Waislamu, sikilizeni vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyapata mapenzi ya baba mzazi, hakuwekwa kifuani na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuita ba ba ba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuona babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikufa babake yeye akiwa uko kwenye tumbo la mamake. Sasa angalia marahil alizopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipozaliwa na mamake, ilipofika miaka 6 mamake akafanya, alipofikisha miaka 6 mamake akafariki. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikisha miaka 6 mamake alifariki Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofikisha miaka 8 Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam babu yake akafanyaje? Akafariki Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zote hizi ni marahil mzito mzito alipitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah tabaraka wa taala amwambia, alam yajidka yatiman faawa, mimi nilikupata yatima nikakusimamia nikawatoa watu wenye kukuangalia. Katoka kwa huyu ukenda kwa huyu, ukitoka kwa huyu ukenda kwa huyu, ukitoka kwa huyu ukenda kwa huyu. Ndugu zangu wema katika imani, wawajadaka dhallan fahada, mimi nilikupata wewe mtume hujui wahi ni nini, mimi nikakuongoza Mola wako kupitia kwa wahi kutoka kwa nani? Kwa Jibril. Nilikupata wewe hujui wahi ni kitu gani, nikakufahamisha kupitia kwa Jibril Qur'ani, nikakufahamisha Qur'an kupitia kwa Jibril alayhi salam. Kisha mwambia Mtume sallam, wawajadaka ailan faaghna. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, mimi nilikupata wewe huna kitu Muhammad, subhanallah, lakini nikakutolea watu ukawa ni mtu. Allah tabaraka wa taala alimtolea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama Nana Khadija, si ndio? Nana Khadija. Nana Khadija alisimama na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tena kusimama sawasawa, tena kusimama sawasawa kama mke na mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala alimuozeshana na Khadija. Na Khadija inavyosemekana alikuwa ni mwanamke mashallah mzuri na chake. Sijui tumeelewana vizuri sana. Alikuwa na nafasi. Na Khadija alikuwa na nafasi mashallah, Mwenyezi Mungu amempa nafasi mzuri sana.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotaka kuoa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipofika wakati sasa Mtume ni kuoa, kuna mwanamke wanatarehe wasema aitwa Nafisa, alikwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Muhammad, asemaje wewe, sisi tukupe Khadija, tukuozeshe nani? Khadija, mwanamke mzuri wa Kikureshi, mwanamke mashallah na chake, mwanamke alhamdulillah mashallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Nafisa tukuozeshe Khadija, Mtume alisema ni wapi na wapi mimi na Khadija, wapi na wapi na Khadija, mimi sina kichu, Khadija atanikubali mimi. Sikize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio taka mtu pia utie akili kwenye haya masala ya ndoa. Leo kuna ndoa hapa nasikia eh? Kwenye hili swala la ndoa wataka uwe makini sana, watakwenda kipumbavu pumbavu, watasikia paka huni ninavyomjua mimi hatasikia mpaka hii simu nizime. Ngojani kidogo. Hatasikia mpaka nivinye. Kivinya ndo tasikia. Bismillah. Tayeb. Kwenye hili swala la ndoa mtu anatakiwa awe makini sana. Tusifanye kama tufanyavyo sisi. Wallah. Utaona mtu akitaka kuoa kwambia, unajua maisha ni haya magumu sana. Akitaka kuoa angalia mwanamke bwana mwenye pesa bwana. Angalia mwanamke mwenye nini? Mwenye pesa. Ukipata mwanamke mwenye pesa wewe usha punch. Shamalizana na ndio utaona hata watu wengine kwa upumbavu wao, utaona watu ndio wakiponda na mai baharini bichi huko utafuta mwanamke wa kizungu. Tena utasikia wengine wanasema, fulani una bahati nini, wanawake wa kizungu wote wampenda. Jinga kubwa. Mbahati ipi hii na kupendwa na mikafiri na Miyahudi ambao kwamba leo watutesa Palestine kule? Ukiangalia waweza kurusha jiwe kwenye TV yako ukaivundilia mbali. Wallahi, tena tuambiane ni maneno kweli. Tamsikia mtu asema wale maisha ni magumu sasa hii, mtu akitaka kuoa mpaka angalie. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa tukuozeshe Khadija mwanamke mashallah, na huo ni Khadija ujue. Mtume asema nkwapi na kwapi mimi ni Khadija. Khadija tanikubali mimi? Khadija taruddu al-khattab. Khadija hakubakisha kuwaregesha. Endao Khadija reject. Mwaita hivyo eh? Pika oh. Endao kaa wekewa mguu, endao kaa wekewa mguu, tanikubali mimi Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Nafisa. Mwanamke Nafisa alimwambia, we kubali tu, ni atia imi. We nambia tu, wantaka huntaki. Ikiwa ushakubali hayo ya mbele ni atia mwenyewe. Shekhe, mwanamke huyu Nafisa alhamdulillah ikawa ni mmoja katika wanawake ambao kwamba yeye alichangia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuoa nani? Khadija binti Khuwailid. Wallahi ndio nikawambia, sikizeni Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wawajadaka ailan faaghna, mimi Mola wako nilikupata wewe mtume wangu hauna kitu, lakini nikakutolea sababu Ukamuoa mwanamke na Khadija, mambo yako yakafunguka na mambo yakawa mazuri, ukawa mwenye kufanya biashara za kwenda huku na kule kwa mali ya nani? Ya Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomuoa Khadija, mpaka Mtume subhanallah, yale mapenzi aliyompenda Khadija kwa heshima alokuwa akipewa, Mtume hakumsahau na Khadija maishani mwake mpaka ameondoka kwenye ulimwengu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi billahi alayk. Siku moja Mtume kwa nyumbani kwake kasikia mlango wagongwa. Wanatarehe wasema alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ana ujamaa na Khadija. Mtume aliposikia sauti akasema, sauti hiyo imenikumbusha mke wangu Khadija na Khadija. Na Aisha akakasirika, akamwambia, ya Rasulullah, wewe humtaja Khadija mbele yangu, mwanamke ulimuoa mzee na miaka 40. Allah tabaraka wa taala amekupa badali, mimi Aisha msichana mdogo. Wajua tena mambo ya wanawake. Mtume akamsikiza akamsikiza, kisha akamwambia, wallahi ma badalani Allahu khairan minha, na kuhakikishia Aisha, mimi sina badali ya nana Khadija. Akamtolea fadhila, akamwambia, mimi mwanzo wa Uislamu Khadija ndiye aliyenipokea Sheikh. Dhiki zote nilizokuwa nikizipata mimi nikija nyumbani natulizwa na nana Khadija. Ndio hapa tuangalieni sana kwenye haya masala ya ndoa, tuangalieni sana. Sikiza mfano huu. Mtume sallallahu alayhi wa sallama alikuwa akitoka nje akenda akipambana na kina Abu Jahali na kina Abu Lahabi na kina Utba, wakimtukana, wakimtusi, wakimkorofisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Akija nyumbani atulizwa na Nana Aisha, Nana Aisha amtuliza. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Sikiza lugha aliyoitumia Mungu, wa min ayatihi, katika alama kubwa zake Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kuwaumbia wanawake walotokamana na nafsi zenu, litaskunu ilaiha, ili mupate kuchua kwa hawa wanawake. Lengo kubwa la sisi kuoa hawa tunaowaoa, twatafuta utulivu kwao, twatafuta kupumzika, twatafuta kuteremshwa presha na wao. Haya ndo malengo, litaskunu ilaiha, ili mutue, mutulie. Na wallahi Nana Khadija alikuwa akimtuliza sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka ghari Hira, alipopambana na Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja nyumbani kwake, Jibril amemfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya mbingu, amuita ya Muhammad. Sikiza maneno. Mtume yuwaja nyumbani, Jibril amemfuata Mtume. Mtume asema saddal ufuqa, amejaa mbinguni. Jibril amejaa kwenye mbingu. Mtume asikia sauti yaitwa ya Muhammad. Haone naye kama ndiwe mbio zake kutaketika ha? Nyumbani kwako tu wewe, mashetani wako, mashetani wako.
Waweza tu nyumbani kwako shekhe ukawa umelala usiku, ukifungua macho hivi mtu kaona kitu kimekupita. Salala Muhammad, hakulaliki. Nini mwanamume? Wajua hapa kuna shetani ya. Nini? Nasikia mwili wangu wanitetemeka na kimepita kitu. Kama mwanamke mtulivu atakutuliza. Atakwambia bawa, hawa wanadamu ndivumbe kama nani? Kama zivumbe. Usiite tabu Sheikh. Chunda msahafu, fungua Suratul Baqara, soma Suratul Baqara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shetani na vehodari atakavyokuwa, lakini kiboko yake ni Suratul Baqara. Wallahi nawaambia, lau majumba yetu kila siku yanasoma Suratul Baqara, hakuna mtu atakuja kuangushwa nyumbani. Hakuna mtu. Mimi nitakupa kisa mujarrab, kisa changu mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe. Siku moja mimi nilitoka na familia yangu, tukaenda nje kidogo kupumzika. Mahala pazuri alhamdulillah. Sasa tukaketi siku tatu. Sasa siku hiyo tuliporudi, msichana wangu balaa nyumbani. Wallahi. Angalia juu, asema yule pale baba. Subhanallah. Yule aniwekea pistol baba. Baba nyoka baba. Wale pale baba. Mke wangu ashapata pressure. Unajua ni kule tutokapo. Kambe sasa kama nkule tutokapo mfanyie. Mfanyie. Mimi hii nyumba sikai tena. Kamwambia ataketi hapa hapa. Hutoki utakaa hapa. Wallahi nawaambia iwe ni silaha ya kila mmoja. Wallahi niliingia bafu mimi usiku wa saa 8 nikachukua udhu. Wallahi nilikuja kuipiga juzu ya kwanza, nikaipiga juzu ya pili, nikaipiga juzu ya tatu. Kishtuka mwanangu makini akalala mpaka asubuhi, hachukuliwa tena maishani mwetu mpaka leo. Amini ya kwamba Suratul Baqara, Mtume asema nyumba inaosomwa Suratul Baqara hakuna shetani mwenye kufanyaje kukurubia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam iwaja nyumbani kwake kwa nana Khadija, Jibril amuita ya Muhammad. Mtume asema nikiangalia mbinguni Jibril saddal ufuqa, amejaa kwenye mbingu. Anta Rasulullah, subhanallah. Wewe Muhammad, wewe ni mtume wa Mungu, subhanallah. Mtume alipoingia nyumbani kwa nana Khadija, Mtume alipata dhiki sana. Kwa leo pata dhiki sana. Ombe na Khadija, nifinike, nifinike. Ya ayyuhal mudaththir kum faandhir. Lakini nana Khadija alimwambia Mtume maneno haya, sipache taabu uwe Muhammad, wewe ni mtu wa Mungu. Innaka latasilu rahim. Ndio hii wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Wewe huwezi kupatikana na mambo ya matatizo matatizo, mume wangu Muhammad. Wewe ni mtu wa Mungu, wewe waunga kizazi, wewe watekeleza ahadi, wewe wasaidia watu, wewe watatua mishikilia watu. Haliwezi lolote la kishetani kukufikia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa luro anjo wewe nyumbani usikie wasiwasi kama mke wako ni hawa waeo. Mtume nasema wewe jaribu itokee tu pengine maskini wasikia dhiki dhiki, wewe na mwanaume uwe la huchano hakuna imi tatoka kwenye rumu hii takwenda kulala kule na watoto, maana hakuialiki mara hili mara wewe, badala umtulize mumeo Humjui ana nini, humjui ampatikana na nini. Wewe pengine kama ana mke wa pili ndio balaa kabisa, ndakwenda kupa wahalagao huko, sasa dhiki unecha bibi. Umeelewa vizuri sana? Umeelewa vizuri sana? Yale malengo ya ndoa yakikosekana ni hatari. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha amtuliza, amtuliza, amwambia we haiwezekani, we ni mtu hivi, ni mtu hivi, tulia, hakuna la kukufikia, hakuna tabu ya kukufikia. Tayeb. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamtolea Khadija binti Khuwailid. Mtume akawa ni mtu mwenye kusaidia watu, Mtume akawa ni mtu mwenye kuwapa watu, Mtume akawa ni mtu mwenye kutatua matatizo ya watu. Mtu ana taabu, Mtume amtatulia. Mtu amekuja na shida zake, Mtume amsaidia, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu amtaka Mtume awe ni mwenye kushukuru zile neema zote, na sisi tuwe ni wenye kushukuru zile neema alizotupa. Aya tatu za mwisho nikimalizia darasa yangu, Mtume amwambia Allah amwambia Mtume, fa amma liyatima fala taqhar. Hebu hii aya isikilize vizuri sana. Ewe Muhammad, yatima usimkaripie. Yatima usimkaripie. Sikilizeni vizuri. Amwambia kama vile nilivyokupata wewe ni yatima nkakutolea watu wakakuangalia, na yatima fanyeje? Muangalie. Subhanallah. Ndio fa amma liyatima fala taqhar. Kwa nini Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam fa amma liyatima fala taqhar, yatima usimrukie? Kwa sababu anaojua dhiki za yatima zaidi ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaysa alkhabar kalmuayana, kuambiwa sikuona, kuambiwa sikuona. Mtume aliziona mwenyewe dhiki za mtu kukosa mzazi wake na kukosa wazazi wake. Ndio wanazuoni wa tarehe wasema ashaddul yutum, yatima number 1 ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume fa ammal yatima fala taqhar, ya Muhammad, muangalie vizuri sana yatima, usimtolee maneno yatima. Sasa hapa nataka kuwaeleza, Mtume akaja akatwambia ya kwamba ana wakafilul yatim kahatei fil janna. Mtume sallam sema mimi na mwenye kumlea yatima peponi tutakuwa karibu. Mtume sallam, Mwenyezi Mungu ashamwambia fa amma yatima fala taqhar. Mtume akatwambia yoyote atakayekuwa karibu na mimi kesho peponi asimame na yatima amlee vizuri sana. Na kumlea yatima, maana ya ana wakafilul yatim kahatei, mimi na mwenye kumlea yatima ni hivi, sikumpeka boarding. Huyu yatima, yatima babake amekufa, basi kuna kama kuna boarding ya mayatima chumpeleke. Sijui tumeelewana. Watoto wako uko na wao nyumbani, ukija na kifurushi cha chipsi wala na wao, kija na kifurushi cha nyama wala na wao. Yatima umempeleka Darul Aitami, nyumba ya mayatima. Unajua huyu yatima maskini wallahi, huijui markazi ya mayatima. Kuna mtoto ndugu yangu ni yatima, nitaka kumpeleka.
Si sawa kumpeleka mtoto wako au wa ndugu yako kwenye markazi ya mayatima na watoto wako ukabakia nao nyumbani. Si haki. Maana ana wakafilu liyatim kahatei fil janna, mimi na aliyemkafili yatima. Lugha hapa ni kumkafili, kumsimamia kama unavyosimamia watoto wako, kuwa responsible kwake kama vile watoto wako. Ndio ana wakafilu liyatim kahati fil janna. Anachokula mwanao ndicho anachokula yatima, anapolala mwanao ndipo anapolala yatima, ana skuli anaosoma mwanao ndio anaosoma yatima, hospitali umpelekao mwanao ndio anaokwenda yatima. Ndio hii ana wakafilu yatim kahati fil janna. Na kitu ni kimoja tu, sisemi, sijasema haifai, wallahi sijasema haifai, lakini haipendezi sisi kusema wana ile markazi ya mayatima. Kwa nini hawa mayatima sisi tuwaweke kwa pamoja, waoneka wahisi ya kwamba wao wamewekwa mahala pamoja mayatima? Kwa nini? Sijui tumeelewana vizuri sana. Sijasema haifai, sitaki balaa kwa wenye kuwa ya mayatima, manake kila mmoja na sampuli zake, wengine venye vencha, sitaki balaa, sitaki balaa, lakini nasema tu manake wengine venye vencha, sitaki baa, ntaka kurudi zangu Mombasa salama salimini. Lakini nasema kwa nini yatima ahisi ya kwamba sisi mayatima tumewekwa mahala pamoja? Hili hamujalifikiria nyinyi? Ha? Ha? Ndugu yangu yake, yatima ahisi ndugu yangu mimi amekufa, amemwata msichana wake nyumbani, mimi badala mimi nikae na yeye nimsimamie kama vanangu, yeye nimpeleke kwenye markazu la aitami, ahisi mimi mechwa hapa, baba na mame ufie, lakini watoto wa ndugu zangu wako nyumbani kwa baba yao na mama yao. Si haki. Lau sisi twaifuata kweli hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, sikupika pilau ukawapekea, nasema nini wale umbakia, peleka kwa mayatima. Ndivyo tulivyo sisi. Mwenyezi Mungu atusamehe ya Rab, Mwenyezi Mungu atusamehe. Wallahi yatima ana mtihani mkubwa sana. Wallahi yatima ana mtihani mkubwa sana. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, fa ammal yatima fala taqhar. Wallahi mtu kukosa mapenzi ya babake, Sheikh, usifikiri ni jambo dogo. Mtu babake alikuwa akija akimletea hiki, kimbeba akimpeleka skuli, kimbeba akimpeleka hospitali, akitaka hiki akiletewa, ba niletee hiki aletewa, ba niletee kile, ba niletee chipsi, ba niletee kuku, ba niletee biriani, ba leo tutoke. Leo amemkosa babake. Msifikiri mambo ya mchezo, wallahi ni jambo kubwa sana. Ile pengo yataka kuzibwa kiasi kikubwa sana. La kufanya nini? Ikiwa sisi ni kweli tunataka kuwalea yatima, nenda kwa markazi yatima, ni mtoto wako, mtu kuenda ukakae naye. Ni mtoto wa yoyote, mtu kuenda ukakae naye. Angalia, siku moja nimekaa na wewe na rafiki yangu Ustadhi Nasihu. Angalia wanadamu, angalia wanadamu. Siku moja nimekaa na rafiki yangu hotelini huyo bwana. Subhanallah. Nimekaa na rafiki yangu mmoja, wala sisemi mkabila gani kutafuta kuambia utaja makabila hapa, lakini kuna watu wana taabu sana. Nimekaa naye ana mvulana wake kidogo zikombe. Alikuwa ako siku ile Nasihu, eh? Kidogo mvulana wake ziko mbe, akaniita mimi. Akanabeba mkunjo, eh. Ona huyo, eh. Huyu mtoto wangu bwana kidogo ana matatizo matatizo bwana. Nimemweka hapa hotelini lakini kidogo ana shida shida bwana. Mimi nataka atulie. Nikamwambia he, dawa kutulia nini? Anambia nitafutie nami Mtoto wa kiyatima tumuozeshe. Mwenye kishaa ndo kuozesha yatima. Ni haki? Ni haki? Anaambia mimi nitaka aozeshwe mtoto wa yatima hu, nitafutie nami msichana wa kiyatima mzuri nimuozeshe. Kamuuliza, mbona hutafuta msichana wa yatima kumuozesha? Ha? Manake ndiye atatulia, atatulia. Ni iye yatima kuwa ndiye mwenye kutuliza. Yatima ndiye afao kuea venye visha. Abao, ni haki? Ha? Ha? Eo mwenye kisha wako huu huntafutia yatima mitihani, ndiye aje aibebe mitihani hii. Hatia amefiliwa na babake, hatia amefiwa na mamake, hatia mamake na babake wamekufa. Nikamwambia shekhe, imi sifanyi mambo haya, sitamuovoza mwanao yatima. Hukukosa watu wa kumuovoza, nduwe familia yenu wanawake tele tena wazuri, enda katafutie liko la kisawasawa umpe, tachua. Mbona humpi wasichana kwenu? Wanamwambia kwenu alhamdulillah, wasichana wamenea, nenda ukatafute kile chuma cha kisasa umpe, ndio tachua kisha. Yatima hata kuya kundu, sitakupa yatima kwenda kumpa mwenye kisha. Hii ndio dasturi za leo sisi tulivyo. Na huku tuambiwa na Mtume, Mwenyezi Mungu amemtume, fa amma yatima fala taqhar, yatima chunga yatima. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuhimiza sana. Kwa hivyo ana wakafilu yatim, kutimia ni kumweka nyumbani kwako ukamlea kama unavolea watoto wako. Ndio ana wakafilu yatim, ukawa wewe ni responsible kwake, mambo yote yako juu yako. Ndugu zangu wema katika imani. Tayib. Wa amma saila fala tanhar. Wa amma saila fala tanhar. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, na mtu amekuja kwako una haja, usimtolee maneno mazito mazito. Amkumbusha Mtume ya kwamba nilikupata wewe huna kitu, nikakutolea Khadija. Sawa? Na wewe atakapokuja yoyote kwako kwamba ana shida, kuwa mtaratibu, usimtolee maneno na ukamfukuza. Na ni kweli ndio mambo yalivyo. Wallahi sikudanganyi, hata kama mtu ni vipi ana shida na tabu, lakini kila mmoja logical, kila mmoja aliyoko kwenye ulimwengu huwataka yeye maisha yake yawe ni mazuri. Kweli urongo? Hakuna atakayetegua maisha ya udhalilifu. Hakuna. Hakuna mtu atainua mikono kuomba maisha ya nini? Ya udhalilifu. Kila mmoja atakaye maisha yake awe ni mazuri, mambo yake, watoto wake, familia yake. Sasa Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume, atakapokuja mtu mwenye shida, mwenye haja, hakikisha umensaidia. Hakikisha umensaidia. Mwenzako amekuja, ana dharura, amekuelezea shida yake, ana tabu hivi na hivi, huna cha kumpa, mwambie maneno mazuri. Mwambie maneno mazuri. Mwambie bwana, wallahi akhi, ningelikusaidia lakini nafasi sasa kwangu ni mzito. Wala usimdanganye, isiwe wasema urongo kama tulivyozungumza leo kwenye khutba ya Ijumaa. Mwambie bwana, inshallah nikikundukiwa nitakutangaza. Na waweza, wallahi hakuna ibada kubwa kama mtu kusimama imara kumtatulia mwenzake matatizo yake. Wallahi ni ibada kubwa sana. Ni ibada kubwa sana. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhum kurbatan Min kurabi yaumi alqiyama, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mwenzako amekuja na matatizo, ukamtafutia njia, mashallah, mpaka ukahakikisha umemsaidia. Huna wewe cha kumsaidia, lakini waweza kupiga simu fulani, salamu alaykum, wa alaykum salam, kidogo kuna uzito fulani kumetokea, mimi sina nafasi, naomba wewe hili jukumu ulichukue. Nini? Kuna kadhaa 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 kadhaa, na kuomba hii kheri uchukue wewe. Mwambie aje, akasaidika, si ndio? Hivi ndivyo mambo tunavyotakiwa tuishi kwenye huu ulimwengu, kwa sababu haya ni maisha. Wal ayamu duwal, wal ayamu duwal. Maisha ni mabadiliko. Leo latokea hili, kesho latokea lile, kesho latokea lile. Msaidie mwenzako na kesho yeye atakuja kukusaidia. Mpe mwenzako na kesho na yeye atakuja kukupa. Tayib. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema alokupa Mola wako shukuru, kuwa ni mwenye kuishukuru neema alokupa Allah tabaraka wa taala, kuwa na shukurani wa neema. Wanadamu tutatakiwa tumshukuru sana sisi Allah tabaraka wa taala, na sisi hatuna shukurani sana. Mvivi wa shukurani sisi wallahi. Pengine Mwenyezi Mungu akupe jambo tu, siku zote amekupa alhamdulillah, wapata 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 wapata, akupe mtihani kidogo tu, tena hivi mbalaa, hubakishi wa kunshitakia, hubakishi wa kumwambia kunshitakia, nshitakie Mungu. Inuka umuombe Allah tabaraka wa taala, rabbu samawati wal ardh. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Isivadhima ni fadhila za Mungu. Sote tumejawa na fadhila za Mungu. Mungu ametufadhili. Kwa hivi sasa tu, hivi sasa tu Mungu akakwambia lipa bili ya kuvuta pumzi zangu tu. Hana mbi, hana mbi, hilo tu. Wewe umeketi mwaka mbwa 70 unavuta pumzi bure. Leo nataka bili ya pumzi zangu leo tu, siku moja nataka unilipe. Utanilipa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna cha kumlipa. Ha? Akwambie afya tu tulionao. Siku moja kuna sahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, akamwambia Rasulullah, mimi nikitaka kuomba niombe nini? Mtume akamwambia is'alillah al-afia, muombe Mungu afia. Afia. Isimma hodari wa kuomba mali tu. Hodari ukinywa mikono, endao, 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 endao. Huomba nini ule? Omba sinti. Haombi pepo, haombi radhi za Mungu, haombi Mungu akawa radhi naye. Wewe muombe Mungu, ya Rabbi, na kuomba uwe radhi nami. Ikiwa Mungu anshakuwa radhi nawe, kuna tabu itakufikia? Idha kana Allahu ma'aka faman alaik. Ikiwa Mungu uko nawe, nyani mwenye kuweza kukutia mkono? Lakini ukinywa mikono baada ya swala, Rabbi mfanya tajiri kama fulani, ichudhe. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Ya akhi, taratibu sheikh, taratibu taratibu. Ha? Ya Rabbi, nami nakuomba fulani ana kile, fulani ana kile, mwisho wa kuisha atakuwa hasidi, watu watakukimbia. Wewe inua mikono muombe Allah akupe radhi zake. Wallah, mwambie ya Allah, naomba radhi zako ya Allah, naomba uwe radhi na mimi, naomba unifanyie hivi, unifanyie hivi, naiomba pepo yako, naomba kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam peponi. Siku moja nikifunga darasa yangu, kuna sahaba alipewa opportunity kubwa sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, omba utakalo hivi sasa utapata. Hayo nenaye kama ndimi nao. Mtume mwambia sahaba, nataka uombe utakalo.
Hivi sasa utapata. Na hon nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakachokiomba on the spot mia mia atapewa, kwa sababu dua ya Mtume hairegeshwi, ni gabul. Mtume akamwambia usahaba, leo nimekupa nafasi uombe utakacho, nambia omba utakacho utajibiwa. Yule sahaba alimwangalia Mtume, akamwangalia Mtume, akamwambia ya Rasulullah, subhanallah, as'aluka murafaqataka fil janna. Subhanallah, ya Rasulullah, mimi niliombalo naomba kesho peponi chuve pamoja. Subhanallah, subhanallah. Mtume akamwambia almar'u ma'a man ahabba, hilo lile uliomba ushalipata. Tumeelewana vizuri sana. Haya ndio ya kuombwa, haya ndio mambo ambayo kwamba hata kama mwanadamu awe ayaomba. Lakini masahaba walikuwa kila mmoja aona sijui ataomba nini, manake aombacho atapewa. Ha? Haya leo ndo nchume haya hapa kwa umma huu wa 2023 aulize, haya mimi mtume nimekuja leo hapa na watu mumejaa msikitini, haya fulani bwana, omba unalotaka wewe. Uangalie magari atakavoombwa hapo na majumba atakavoombwa na mali, ntaka gari, ntaka nyumba, ntaka hicho, ntaka hicho, ntaka hicho, ntaka hicho. Lakini sahaba amwambia Mtume, as'alu murafaqataka fil janna ya Rasulullah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Naam. Amin. Walaka bilmithl, nawe Mungu akupe mazuri na familia yako ya Rabbal Alamin.